Kwa Tanzania ni waache madawa kulevya yenyewe kama unavyonigani mashada yenyewe na mavidonge hivyo tu yenyewe. Afu shuga sasa tutumiagi kitu yoyote hapa duniani, yani mali inatumika. Sisi tunatumiaga ni unajuaga ni nini? Ni pepo na maboboro.
Okay, alright, mambo ni aje? Hii hapa ni Kiswahili TV online kutoka Arusha, na kazi yetu kubwa ni kuhakikisha unapata taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea ulimwenguni kote, si ndio? Mi nadhani kama tunasomana fresh mpaka hapo, lakini kuna kitu kikubwa ambacho pia kimeweza kutufikia hapa, tukaona sio mbaya uweze kukipata kwa uharaka zaidi. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, nadhani utakuwa unawafahamu wadudu. Hawa ni vijana fulani hivi ambao wanavaga vitu, ni mimi naweza nikasema kwa upande wangu wanavaa vitu oversize. Unakuta kama ni miwani ni mikubwa. Staili zao za kunyoa ni tofauti kabisa na sisi ambavyo tunanyoa. Mavazi pia ni tofauti na sisi ambavyo tunavaa, kwa sababu wao hata kwenye swala la mavazi unakuta amevaa t-shirt kubwa kama unavyotazama hapo kwenye video, lakini pia kiatu kinakuwa ni kikubwa, ni oversize kabisa. Imagine mtu anavaa viatu viwili kwenye kiatu kimoja, umeona? So mavazi yao yanakuwaga sio the same na sisi ambavyo siku zote sisi tunavaa, umeona? Na sisi hapa kama Kiswahili TV tumekuwa tukipiga nao exclusive mbalimbali na kufahamu maisha yao kwa ujumla, umeona, lifestyle yao, wao wanaishije, masuala ya mahusiano wapoje, labda kwenye swala la kufanya kazi wapoje, namna ya ulaji wao, vyakula vyao. Tumekuwa tukifanya nao interviews mbalimbali ambazo pia wewe kama ni mfuatiliaji wa Kiswahili TV na mitandao mbalimbali ya kijamii umekuwa ukiwafahamu kwa ukaribu zaidi, na siku kadhaa zimepita wamekuwa on trending kinoma noma, umeona. So viongozi mbalimbali wamekuwa wakiwatumia kwenye matamasha yao ili kusherehesha, mwisho wa siku mambo fulani hivi yaendelee kukaa poa sana. So kuna taarifa ambayo imetufikia hivi punde, na hii ni kuhusiana na wadudu kutoka hapa hapa Arusha, si ndio? Kuna Chuga Dance wengi tunawafahamu, lakini pia kuna hao wengine wanajiita wadudu original kabisa, wadudu OG. Hawa wanahusishwa ni vijana wawili ambao wanajiita wadudu OG. Kuna mmoja anaitwa Mdudu Mneso kuna mwingine anaitwa Cordonyo. So hawa wote pia I mean Chuga Dance pamoja na hawa wanaojiita wadudu original wameweza kukamatwa usiku wa kuamkia leo, I mean siku ya jana usiku wameweza kukamatwa na jeshi la polisi hapa Arusha. Lakini pia tetesi zinasema sababu kubwa ambayo imefanya wao wakamatwe ni uzururaji. Umeona, of course tunafahamu swala la uzururaji, yani uzururaji ni ile type fulani hivi ya kupiga misere ambayo haina maana kabisa, kwamba tu umetoka hapa umeenda hapo, umetoka hapa umeenda hapo, that is we call it uzururaji. Umeona, hata wao wamekamatwa na jeshi la polisi na sababu kubwa au tetesi zinavyosema ni hiyo issue ya uzururaji. So mpaka sasa hivi wameshikiliwa, na taarifa ambazo zinaendelea kusema bado wataendelea kukaa hapo mpaka tuone nini ambacho kitatokea au nini kitaamriwa na jeshi la polisi kutokana na shtaka hilo ambao wao ndio inasemekana wamekamatwa nalo. Umeona? So kama Kiswahili TV tutahakikisha kila kitu ambacho kitaendelea kutoka kwa wadudu, lakini pia kutoka kwa jeshi la polisi, tutahakikisha tunakusogezea hapa ili uwe wa kwanza kupata taarifa ambazo zinaendelea, kama ni mfuatiliaji mzuri wa hawa vijana ambao of course wanaita wadudu. Hapo nimetangulia kusema sisi kufanya nao interview za kutosha. So kama haujawafahamu vizuri, unaweza ukadondoka hapo chini kidogo kwa video za hapo chini chini, utakutana nao ambao ufahamu kidogo kuhusiana na maisha yao, ufahamu the way ambavyo wao wanaishi, si ndio? Hii hapa ni Kiswahili TV, mimi naitwa Mr. Kodi 133 Morning himself. Kazi yetu kubwa ni kuhakikisha unapata taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea duniani kote, sio michezo, sio burudani, sio siasa, sio makala. Tunahakikisha kila kitu kinakusogezea hapo kabisa, ukiwa bila ya kupata bugdha yoyote au shida yoyote, si ndio? Mimi na sign out.
Kwanza naitwa Mdufudu wa Chuga stani hapo ni gani? Unajua ni staili gani yenyewe? Ama elimu tuliojifunzaga yenyewe huko hivyo ni gani yenyewe unajua? Ni mambo na mani gani tu kwa Tanzania, ni waache madawa kulevya yenyewe kama unavyonigani mashada yenyewe Na mavidonge. Hivyo tu yenyewe. Afu chuga sasa tutumiagi kitu yoyote hapa duniani, yani mali inatumika. Sisi tunatumiaga ni unajuaga ni nini? Ni pepo na maboboro.